إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله، صلوات الله ربي وسلام الله وبركات الله ورحمة الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani, ikiwa imetufikia tena katika siku ya Ijumaa, siku ya kheri, siku tukufu, jambo la kwanza tunakumbushana katika kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pia tunakumbushana katika kuisoma Suratul Kahfi na tunakumbushana katika kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua katika mahitaji yetu, kwani kwa hakika upo wakati katika siku ya Ijumaa ambapo tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atatujibu. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huu, tupo katika mwendelezo wa mazungumzo yetu juu ya suala la mwanamume kuwa na zaidi ya mke mmoja, sheria inasemaje? Na tumezungumza katika wiki iliyopita ya kwamba kilichofanya nikaleta mazungumzo haya ni taarifa ambayo nilipewa na kaka wa dada mmoja ambaye aliolewa na bwana katika njia ambayo aliolewa kwamba ameolewa kwa siri, na mwanamke huyu maskini alifiliwa na mume wake, na aliyemuoa akamuoa baada ya miezi 4 tu akamwacha, kwa sababu tu yule aliyekuwa ni mke wake wa kwanza amelijua neno lile na akaletaleta hasira na fujo katika nyumba. Basi jambo lile likamsababisha yule bwana akamwacha yule aliyekuwa mke wake. Ndugu zangu, jambo la kwanza yatakiwa tufahamu ya kwamba mwanamume hana amri juu yake ya mtu yoyote katika kutaka kuoa. Kitendo cha mwanamume kuoa, hii ipo kwenye mamlaka yake, licha ya mke hata ya mzazi. Mwanamume anao uwezo wa kuoa bila kushirikisha, hahitaji idhini, hahitaji chochote. Sheria inamwambia mwanamume ni kwamba afuate masharti ya ndoa peke yake, ambayo masharti ya ndoa ni yale ambayo yanafahamika kwamba zipo nguzo na shuruti za ndoa. Zikishatekelezwa hizi, basi ndoa itakuwa imekamilika. Kwa hivyo twatakiwa tufahamu ya kwamba mwanamume halazimiki kwamba ni lazima atake khiari ya mke wake au mwanamume atake ruhusa kutoka kwa mke wake. Hivi katika sheria havipo, bali hivi vinafanyika katika kutengeneza maisha yenu, kwa sababu kile kitendo cha mwanamume kuoa katika njia za siri, faida zake ni chache kuliko hasara zake baadaye. Faida zake ni pale mwanzo tu wa lile jambo, lakini zipo hasara nyingi ambazo zinapatikana na zipo katika historia haswa zinazotokea baada ya watu kuwa wataoana katika njia ya siri. Katika moja ya hasara inayopatikana ni mtu kushindwa kutekeleza shurti ya hii ndoa yenyewe, ili mtu awe atakuwa anataka kuongeza mke, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sharti la jambo hili, fa in khiftum alla ta'dilu fawahid. Mungu amesema ikiwa utajiona kwamba wewe huwezi kuwa mwadilifu, suala lili la uadilifu ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yoyote ambaye anataka kuongeza mke baada ya mmoja. Kwa hivyo kutoka mwanzo unapoona kwamba mimi siwezi kelele za mke wangu, mimi siwezi fujo la mke wangu, mimi siwezi kitu fulani, hii maana yake ni kwamba wewe umeshindwa kuutumia nafasi yako kutoka mwanzo, basi wewe usioe. Lakini unapofanya jambo hili, kwanza utakuwa umeruka Sharti lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliweka la kuwa ufanye uadilifu, na uadilifu mkubwa ambao wanachuoni wameuchambua uko katika mambo mawili. Jambo la kwanza ni malazi, sharti ambayo ipo katika suala la adala, uadilifu baina ya wake. Sharti la kwanza ni lazima uwe utawafanyia haki katika malazi, kwa maana ikiwa huku utalala siku moja na huku ulale siku moja, huku utalala siku mbili, huku ulale siku mbili, huku utalala siku tatu, huku utalala. Sasa wewe unapomuoa mwanamke kwamba mimi sitokuja kwako kulala, mimi nitakuja kwako kwa wakati maalum, sharti hili wewe utalitimizaje? Okay, wengi katika watu wanaowasiri wanaweza kuwa sharti la pili ambalo ni la masurufu wanalitimiza. Anaweza mtu akawa anamtizama mke wake kwa kila kitu, lakini mwanamke huyu kutoka alipokuwa yuko kwao, huyu mwanamke anakula, anavaa, analala, anafanya kila kitu. Na tukisema tuwalaumu wanawake si sahihi, kwa sababu pengine mtu anakubali kule kuolewa kwa shida zake, kwa taabu zake, kwa kutafuta stara, kwa mambo kadha wa kadha ambayo yeye atakuwa anayo, anayaona kwamba mimi bora inipelekee nikaolewe. Na mfano ni huyu mwanamke tuliyekuwa tumepigiwa simu tukaelezwa habari zake kwamba mwanamke huyu alifiliwa na mamake mzazi, akawa yeye anaishi na mama wa kambo, na ikawa yeye na huyu mama wa kambo maelewano yao ni madogo. Kwa hiyo akaona bora mimi nikaolewe nikae kwa mume siri kuliko mimi kuendelea kukaa na huyu mama mtu ambaye hatuelewani. Kwa hivyo tunatakiwa tumche sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tufahamu kwamba ndoa ni ibada, na ibada ni lazima ifuate nguzo, shuruti na wajibu ambazo zimewekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupitia maelezo ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini haiji ibada kwamba mtu utafanya unachokitaka, utafanya kwa matamanio, utafanya kwa furaha yako. Kwanza mimi kuna kitu kimoja huwa nakishangaa, na kitu hiki mpaka leo sikipatii jawabu. Unapomtamkia mwanamke kwamba mimi nataka kukuoa, lakini wewe utakuwa ni siri, wewe bwana, mimi sitaki mke wangu ajue hili neno, mimi nataka nilipi, watu walitie katika mizani. Unapomwambia huyu mwanamke, mimi sitaki mke wangu ajue, mimi sitaki kumuudhi mke wangu, mimi sitaki hivi mke wangu, huyu mwanamke yeye umemweka katika kategori gani? Umemweka katika fungu gani? Huyu ukimuoa ni mke. Katika sheria za dini ya Kiislamu hakuna mke mkubwa wala mke mdogo, hakuna mke wa mwanzo wala mke wa mwisho. Ikiwa ulimuoa mwanamke ukaishi naye miaka 20, halafu ukaja ukaoa mwanamke mwingine adhuhuri ya leo, ukifika alasiri wewe ukafa, hawa wanawake hata kwenye mirathi wanarithi sawa sawa. Haambiwi kwamba huyu aliolewa ni mkubwa, huyu ni wa zamani, huyu alikutoka naye mbali, basi huyu atapata kingi kuliko yule waliolewa leo asubuhi. Hakuna hilo jambo. Sasa unapomwambia mimi mke wangu sitaki hivi, mke wangu huyu, umemweka katika fungu gani? Ni hawara? Ni mpita njia? Ni mwanamke wa aina gani? Haya ni makosa makubwa sana ambayo watu wanayafanya, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyakataza makosa haya wazi wazi, wala hakuyakanda pale alipotuambia man kanat lahu mraatani, yoyote atakayekuwa na wanawake wawili au kuendelea, famala ila ihdahuma, akalemea kwa mmoja wao, ikawa yeye anakwenda kulala huku huku ajikulala, anampa huyu vizuri, huyu hampi, anatoka na huyu, huyu atoki naye, anampeleka huyu kwa wazazi, huyu ampeleki, anamfanyia huyu. Asema jaa yaumul qiyama washikuhu mail, atakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa shingo yake, bega lake, upande mmoja wa mwili wake anatembea upande upande, ili watu wote wamuone kwamba mtu huyu alikuwa akifanya dhulma iliyokuwa wazi, alikuwa akilemea katika ulimwengu wetu huu. Ndugu zangu, katika kitu peke yake ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiki amekiruhusu ni mapenzi. Masuala ya mahaba hayaingiliwi. Hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye alifahamu jambo hili na alilijua uzito wake, akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Rabbi, Mwenyezi Mungu usinichukue mimi Yani usinichukulie mimi katika jambo ambalo moyo wangu hauwezi kumiliki, yani mapenzi, kwamba Mtume alikuwa akijijua wapi anapenda zaidi kuliko pengine. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha aya akasema, walan tastati an tadila baina nisai walau harastum, asema hamuwezi nyinyi kufanya uadilifu, kufanya mapenzi yakawa yako sawa, mkawapenda hawa wanawake wote katika njia ya kisawa sawa. Mwenyezi Mungu anakataa, anasema haiwezekani, kwa sababu uadilifu wa kimapenzi anao Allah peke yake. Yeye ndo ambaye atampa mlevi, atampa muhuni, atampa shekhe, atampa wakili, atampa raisi, wote atawapa riziki, atawapa pumzi, atawapa kila kitu, lakini sisi hatuwezi. Lakini Mwenyezi Mungu akaonya akasema, fala tamilu kullu maili, basi musilemee upande mmoja. Hili ndio jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitahadharisha, akasema fatadharuha kalmuallaka, mkamfanya yule mwingine kama mtu aliye kama nguo iliyotundikwa katika henga, hajijui mimi nina mume sina, hajui nimeolewa sikuolewa. Hii ni hatari sana, na mambo haya yanakuja kusababisha matatizo makubwa, kwa sababu kuna mirathi, kuna watoto watazaliwa, kuna vitu vitatokea, kuna mauti, kuna maradhi, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokea na vikaleta athari nyingi sana. Kwa hivyo wanaume tunatakiwa tuchukue tahadhari sana na tujue haya ni dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo sisi tunajipa. Yule ambaye anaona yeye hawezi vishindo hivi, basi kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatakiwa abaki na mke mmoja. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuwe na masikilizano na maelewano na wake zetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tufanye usawa katika wanawake. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na kufanya dhulma juu ya wanawake. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mapenzi na masikilizano na maelewano na wake zetu na watoto wetu na wazazi wetu na ndugu zetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu tunayoyajua na tusiyoyajua, tuliyofanya wakati wa mchana ama usiku, tuliyofanya kwa siri ama kwa dhahiri. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu wote. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape afya njema wazazi wetu ambao wapo duniani na wale waliotangulia mbele ya haki. Allah Subhanahu wa Ta'ala awakunjulie makaburi yao, awape majirani waliokuwa bora, na atukutanishe sote katika pepo ya Firdausi. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyu wa maulaha wa anta hafidhuha wa nasruha ala man walaha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.